Wananchi katika kata ya Mlangarini iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha wameuomba uongozi wa serikali, huku wakimfuata ofisini diwani wa kata hiyo na kumuomba kuingilia kati swala la kulipwa fidia katika maeneo yao ambayo wanaeleza kwamba yalichukuliwa na jeshi kwa kipindi cha muda mrefu bila kulipwa fidia.
Diwani amefika kutusikiliza. Kwa maisha yangu niliyokuwa hapa tukidai mafidia yetu sijawahi kumuona diwani akiwa na sisi. Ila sasa kwamba kinachotusaidia sisi wananchi sasa hivi, tulisema tutafuatilia kisheria na kama anavyosema kiutawala. Kweli diwani atatusaidia kiutawala. Sasa kisheria mimi sijajua hapo, labda diwani baadaye atatusaidia. Kwa sababu mpaka sasa hivi kama huyu kijana alivyoongea hapa, mimi amenisikitisha. Mimi nadai, lakini kijana amenisikitisha. Wewe fikiria askari anachukua mamlaka, anasema anamlinda mwananchi, kumbe anajilinda yeye mwenyewe. Anampiga mwananchi, anatoboa na bati lake. Hapana, lazima hatua kubwa ichukuliwe sasa hivi ya haraka ili kuokoa maisha ya huyu kijana. Pia niseme kwamba serikali mimi niliona kwamba haihitaji ile eneo letu. Kwa nini? Tulikuwa watu wawili tunaodai mshono na sisi hapa Chekereni. Wakaona mshono ni muhimu zaidi. Ina maana eneo la kwetu halina umuhimu kwao. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi tunataka waturejeshe maeneo, na hivi kwamba muda umeshaisha, warejeshe haya maeneo yetu. Na wakirejesha maeneo yetu ina maana yatatusaidia, na kama watahitaji kweli warudi tena upya. Na mimi siko tofauti na wajumbe waliopita. Waturejeshe maeneo, wakitaka tena warejee upya. Lakini nataka zaidi kwamba sisi kwanza, sisi katika vikao vyetu tulikaa tukasema tunataka tupeleke hiki kitu sasa kwenye sheria. Hiki kitu kiende mahakamani ili kwamba tupate kupewa nini haki zetu. Maanake tumeona tumedai kwa kutulia sana, hawatusikii. Basi sasa tuende kwenye sheria. Na diwani tu utatusaidia kuitaarifu serikali, kwa sababu kwa kweli ni muda mrefu, na kama wangekuwa wanatuthamini sisi wananchi wa Mlangarini, wangekuwa na sisi wametupa fidia. Ni kitu gani kiliwafanya walipe mshono alafu sisi tubaki? Na maana wahitaji eneo letu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Dennis Joseph Molel na mimi ni muhanga pamoja na wananchi wenzangu. Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa siku ya leo kuja kutusikiliza, maana kwa kweli inasikitisha. Kwa kweli sisi tunateseka sana, yaani tukiongea hivi tunasikia uchungu. Na Mheshimiwa Diwani anapopeleka malalamiko yetu kwa siku ya leo apeleke kwa uchungu, kwa sababu wengine wapo, wengine wananyeshewa kwenye manyumba yao. Mvua ikija ni ya kwao, jua likija vumbi inatawala ndani, kwa sababu wameshasitishwa kuendelea na maendeleo yao. Kuna watu wapambanaji kama sisi, ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Ukipata 100,000 unaangalia nifanyaje, niweke matofali 10 au nizibe hapa nizibe hapa. Tumekuja kustopishiwa kuanzia mwaka 2023. Mpaka leo hatuoni mwelekeo. Mvua ikinyesha unaanza kuhamisha vitu jamani, unapeleka huku watoto unawahamisha huku, mnalala kwenye chumba kimoja, inasikitisha. Mimi nakaa na jirani yangu pale hana choo. Mimi nakula harufu yote ya pale, hana choo. Kwa hiyo nikifika hata kipindi cha mvua hii tunaombea Mungu, ni kipindi hata cha mvua ikinyesha, unakuta saa zingine watoto wanachafua mazingira, wengine wanaweka mpaka kwenye mifuko, wanaturushia mpaka majirani huku. Ukizunguka unakutana na mavi kwenye mifuko, ameturushia mpaka majirani. Sasa sisi tumeondoka tumeenda makazini kwenye vibarua, tunakuja kukuta uchafu umezingira huko nyuma nyumba mpaka hapo mbele. Hakufai jamani. Yaani hapa tunaomba mtusaidie kabla hata mvua zijaanza, kwa sababu watu wanateseka. Mvua zikianza hapa tutaanza kuhangaika, kwa sababu mtu huwezi ukakusanya kihela chako kidogo ukaweka, alafu bado unakuja kuambia hii hatuitambui. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu umeshatuambia kwamba umeshatuelekezea kwamba muda umeisha. Sisi tunahitaji maeneo yetu atuachie kwa sasa, kwa kweli.
Kwa majina naitwa Elbariki Lema, mwenyekiti wa kijiji cha Mlangarini. Tuna mgogoro na jeshi. Kuna wananchi wetu wa kitongoji cha Olomitu, eneo lao walikuja wakasema wanatoa kwa ajili ya maendeleo ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Lakini kinachoshangaza ilikuwa kuna sehemu mbili, kuna pande ya jiji na upande wa Arusha DC. Lakini wote walikuwa ni wako kwenye package moja. Lakini watu wa jiji walilipwa, lakini huko Arusha DC hawakulipwa. Basi baadaye tukaja tukaenda tukamuita mkuu wa wilaya, nikuwepo mimi. Mkuu wa wilaya alikuja sehemu husika, tuko na wananchi wetu. Wakawaahidi wananchi kwamba analifuatilia kwa muda mchache ili wananchi wakalipwe haki zao. Mpaka sasa hivi ni kama ina run kwenye karibia miaka 7, maana 2019 walifanyia tathmini, wakaja 2023 wakafanyia tathmini, wakaambiwa wanalipwa ndani ya miezi 6, lakini hatimaye wamelipwa upande wa jiji. Kwa sababu leo wamekuja kwa mheshimiwa diwani ambaye ndo Ndo kata yake hii ya Mlangarini ambayo ndo wananchi wake wananyanyaswa. Nadhani diwani anaingia kwenye halmashauri ya Arusha DC na pia anaonana na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo watafanya ili wananchi wakalipe kwa wakati, kwa sababu wananchi sasa hivi wanateseka. Unakuta mtu ana choo, hawezi kuendeleza maendeleo yote pale kwenye eneo lake, ananyimwa kulima na wakati ni eneo lake.
Taasisi yetu ya Jeshi la Wananchi ni taasisi imara, taasisi inayopenda sana haki na ni taasisi yenye ufanisi mkubwa sana. Inaweza kuwa inaangushwa na watu wachache, lakini kwa kusikia kilio chetu, mimi naamini kabisa inakwenda kufanya kazi. Hii kamati ambayo mtaunda, tutashauriana namna ya kufanya katika nafasi zote mbili kama nilivyosema, katika nafasi ya kiutawala, lakini pia katika nafasi ya kisheria. Nimesema zoezi hili la kisheria, na sheria hizi serikali inazifahamu, serikali inazilinda, na ndio hiyo hiyo ambayo itatumika kutulinda na sisi. Kwa hiyo niwaambie kwamba naomba tusiwe na wasiwasi. Ni jambo la ajabu kwamba mtu hujamlipa fidia, umemzuia kwenye eneo lake. Yaani ni sawa kama umemnyang'anya, umempora eneo lake, alafu wewe unalima, unalitumia, yeye anakufa njaa. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba taasisi yetu ya Jeshi la Wananchi itatusikiliza, na ndani ya muda mfupi kama nilivyosema, ndani ya siku 14 mpaka 21 tutaanza kupata majibu ya mwanzo, na kwa hayo majibu ya mwanzo tutajua hatua gani za kufuata baada ya hapo. Serikali ipo na itatusaidia na itatusikiliza. Tusiwe na wasiwasi.
Akizungumzia swala hilo, mkuu wa wilaya ya Arumeru Mwinyi Ahmed Mwinyi amesema kuwa tathmini imekwisha kufanyika kwa wananchi wa maeneo hayo ambao ni zaidi ya 90 na watalipwa zaidi ya bilioni 3 katika eneo lililochukuliwa na Wizara ya Ulinzi, na kuwaomba wananchi kuwa na subira wakati wakifuatilia kwa ukaribu swala hilo.
Gharama halisi ya fidia ya eneo lile kwa wananchi ambao takribani zaidi ya 90 ni shilingi zaidi ya bilioni 3, ambapo mchakato wa kupata fedha na kuendelea na utaratibu wa malipo ya fidia hii kwa lile eneo ambalo limechukuliwa na Wizara ya Ulinzi unaendelea, na azma ya serikali ni kupata fedha kwa haraka ndani ya kipindi ili wale wananchi waweze kulipwa fidia ile, ili maisha mengine kwa upande wao kimaendeleo na kijamii mara baada ya fidia ile yaweze kuendelea. Tunatambua kama serikali ya wilaya uthamini ulifanyika 2023 na azma ya serikali kulipa fidia hii ya wananchi wale 99 ambayo ni zaidi ya bilioni 3 kama nilivyoeleza awali. Tunatambua wananchi wanaendelea kusubiri fidia ile, nasi kama serikali ya wilaya tumekuwa mara kadhaa tukishirikiana na serikali ya mkoa kuendelea kukumbusha, lakini pia kufuatilia kwa karibu sana malipo ya fedha hizi kwa ajili ya wananchi wale katika yale maeneo ambayo tayari yana mipango ya serikali.